Siku ya ajali baharini. Hii itakuwa ni siku ya kumbukumbu katika maisha yangu kutokea kuwa ni balaa kubwa, siku iliyokuwa ya kutisha, na hata nitakapokuwa mzee hata kufa nitasimulia kuhusu habari ya siku ya ajali baharini iliyokuwa ya tofauti na ajali zingine ambazo zilishawahi kunitokea pindi nilipokuwa najihusisha na shughuli yangu ya uvuvi. Nikiwa na marafiki zangu watatu, Ali, Mundhiri na Juma, wote tulikuwa ni wazoefu na wabobezi katika suala la uvuvi. Hakuna kazi ambayo tulikuwa tunaifanya inayotuingizia kipato zaidi ya shughuli ya uvuvi. Tulikuwa tunavua aina mbalimbali za samaki baharini, hasa tukipata siku kwenda kuvua aina ya samaki waitwao ngisi, pweza. Hawa ni samaki waliokuwa wanatupa kipato kikubwa sana kwa sababu ya soko lake lilikuwa na thamani kubwa sana. Siku hii ilikuwa ni hatari sana kwa upande wetu. Tuliondoka majira ya saa 12 jioni, tukachukua ngalawa yetu kisha tukajisweka baharini. Kama kawaida, ngalawa yetu ilikuwa na injini moja ndogo iliyokuwa inatusababisha sisi kutembea sehemu ya mbali zaidi kwenda baharini, lakini hatukusahau kubeba kigaruni cha mafuta kama ya ziada endapo mafuta yaliyoko kwenye injini yangeweza kuisha. Siku hii ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wetu, maana bahari ilikuwa ni shwari, imetulia tuli, hapakuwa na mawimbi ya aina yoyote yaliyokuwa yanaonekana kama tishio kwa sisi watu tuliokuwa na uzoefu baharini. Safari iliendelea na mijongeo yetu, tukaendelea kwenda katika sehemu tulizokuwa tunajua wapi samaki wanapatikana. Tulifika maeneo yale, kisha tukatia nanga, tukaangusha nyavu zetu na kuanza kutega samaki wa kawaida kabla hatujaanza kazi ya kuzamia na kwenda kutafuta ngisi pamoja na pweza. Tulikusanya samaki kadhaa waliokuwa wanaonekana maeneo yale, kisha tukaona samaki wameanza kuwa adimu, ndipo tulipoamua kung'oa nanga na kuhamia sehemu nyingine. Baada ya kuhama sehemu kadhaa kadhaa, tuliona tumepata samaki ambao wangetutosha kwa muda ule. Aina ya samaki ambao tulikuwa tumewapata walikuwa ni samaki ambao kwa sokoni walikuwa na bei ya kawaida sana. Kisha tukakubaliana kwa pamoja twende sehemu ya miamba, kisha tukazamia na kuanza kutafuta aina ya ngisi pamoja na pweza. Samaki hawa walikuwa na bei sana. Tulienda na tukafika tukatia nanga katika maeneo ya miamba fulani tuliyokuwa tunajua samaki hawa wanapatikana, kisha tukaanza kuwasaka. Zoezi halikuwa dogo wala halikuwa la muda mfupi. Tulisaka wale samaki tuliwapata kadri jinsi walivyokuwa wakipatikana, na kisha tukaweka katika dau letu. Safari ya kwanza kurudi nyumbani ilianza ikiwa ni majira ya saa 8 usiku, maji yakiwa ni mengi, hali ikiwa bado imeendelea kuwa tuli vile vile. Safari ilikuwa ni ya furaha sana, maana tulikuwa na kitoweo cha kutosha. Tulitembea muda mfupi tu kutoka sehemu tuliyokuwa, na tulikuwa mbali sana. Injini yetu ilianza kukohoa dalili ya kuishiwa mafuta, kisha tukachukua kigaloni chetu kilichokuwa na mafuta lizefu tukaujaza, kisha safari ikaendelea. Soga za hapa na pale tulizidi kuongelea, tulicheka kwa stori mbalimbali kila mmoja alizokuwa akizileta, huku safari ikizidi kujongea kuelekea katika pwani. Muda mfupi tu baada ya kutia mafuta, mawingu yalianza kutanda, upepo kidogo kidogo ukaanza kubadilika, mawimbi ya bahari yakaanza kuongezeka. Mawingu yalijikusanya kwa kasi sana, hali ambayo ingetukuta mvua bado tukiwa tupo kilindini. Lakini hali ile tulijitahidi sana
kuwasha na kukimbiza ngalawa yetu kwa spidi, lakini haikuwa na spidi kutokana na
aina ya injini tuliyokuwa tukitumia. Spidi yetu ilikuwa ni aina ile ile, Lakini ilianza kukutana na ukinzani mkali wa mawimbi makubwa yaliyokuwa yakisababishwa na upepo uliokuwa unavuma baharini kwa kasi, ishara ya mvua kubwa kunyesha. Nyota zilifunikwa na mawingu mazito na dalili ya kuonekana kufika nyumbani tulikuwa tunatumia ishara ya nyota. Tulianza kuwa na wasiwasi ya kupotea baada ya nyota kuwa zimekwisha kufunikizwa na mawingu. Tulitembea mwendo kadhaa tukiwa tunazidi kuteseka na mawimbi yale mazito. Hali ile ilizidi kubadilika baada ya kasi ya mawimbi kuwa ni makubwa kuzidi kimo cha ngalawa yetu. Kila mmoja alianza kutafakari ni nini ambacho tungeweza kukifanya ili kunusuru maisha yetu, maana ile hali tena ya kuwa na matarajio ya kupata fedha kulingana na kitoweo tulichokuwa nacho tayari ilianza kukatika. Mundhiri alishauri bora tungepunguza samaki kadhaa tuliokuwa tumewavua ili kutengeneza wepesi wa dau letu lisiweze kuyumbishwa zaidi na likaanza kuchota maji, kwa sababu mawimbi yalikuwa ni makali mno. Akiwa na shauri vile, Juma alidakia na kusema tutatengeneza wepesi mkubwa mno,
ngalawa yetu itapeperushwa kirahisi na mawimbi.
Wote tulianza kuleta mawazo, kila mmoja alivyokuwa anafikiria ndivyo alivyokuwa akiwakilisha. Nilikuwa nimekalia injini nikiwa kama nahodha. Niliendelea kupambana na kukwepesha mawimbi yale kadri jinsi yalivyokuwa yakitufika, lakini kuna wakati boti yetu ilionekana kushindwa nguvu na mawimbi yaliipiga na kuibadilisha mwelekeo, ikawa inaenda sehemu ambako mawimbi yalikuwa yakielekea. Tulijitahidi sana kufanya vile kuirudisha ili iende katika mwelekeo tuliokuwa tunafahamu ndiko nyumbani, lakini haikuwa vile. Wimbi moja kubwa lilikuja saizi ambayo ilikuwa ni juu ya ngalawa yetu, likapiga na kujaza maji fuli katika ngalawa yetu. Ngalawa yetu ilianza kuzama taratibu. Tulijitahidi kuyaondoa yale maji, lakini kadri jinsi tulivyokuwa tunajitahidi kuyatoa, mawimbi yalipiga na mengine yaliendelea kuongeza maji mengine. Mara injini ikazima, tumaini likaanza kupungua. Hapakuwa na njia nyingine tena tungeweza kufanya, ila ilikuwa ni kuhakikisha tunafika sehemu ya nchi kavu. Haijalishi tutafukia wapi, lakini kikubwa tufike nchi kavu. Tulishirikiana kwa pamoja kuyaondoa yale maji yaliyokuwa yameingizwa ngalawani, lakini kadri jinsi jitihada zetu zilivyokuwa zikiongezeka, ndivyo mawimbi nayo yalizidi kumwaga maji ndani. Kwa hiyo ikawa ni ushindani, sisi tunatoa, mawimbi yanajaza. Hali ile iliendelea kwa muda mfupi, kisha tukapigwa wimbi moja kubwa lililotokea ubavuni, tukapinuka wote baharini na ngalawa yetu ikamwaga vitoweo vyote tulivyokuwa tumevivua. Hiyo haikuwa sababu, lakini tulikuwa sasa tumeingia katika vita ya kupigania uhai. Vitoweo havikuwa na thamani tena muda ule. Ngarawa yetu ilikuwa inadebadeba, nasi tukiwa sasa tunaanza kupigana na mawimbi yaliyokuwa ni makubwa kweli kweli. Tulisogeleana kwa pamoja, kisha tukashauriana, hakuna kupaniki.
Kaka, sisi ni wazoefu sana, hakuna kupaniki. Nobody to panic. Sawa eh?
Tulijitia ujasiri, kisha tukaanza kupeana mbinu za kupambana na mawimbi, ambapo tulisema kila mmoja alale kimgongo na kisha relaksi, mawimbi yatupeleke mpaka nchi kavu. Eti bwana, ikawa vile, lakini haikuwa rahisi bwana. Mawimbi yalikuwa na nguvu kubwa zaidi ya tulivyokuwa tukifikiria. Yalifikia wakati akawa yanatugeuza, yanatuvilingisha na hatimaye kila mmoja tukapoteana.
Fuatilia sehemu inayofuata kujua kipi kiliendelea.